Hakuna mtu anawapenda ninyi watu wa Mungu. Kinachohangaisha watu kuwaua ni hofu. Naweni mikono yenu kama tahadhari, lakini msinawe akili zenu. Msiwe brainwashed. Mmenielewa watu wa Mungu? Vaeni barakoa sana kama mnavyoona inafaa kuokoa maisha yenu. Vaeni barakoa. Lakini msizivae barakoa za giza kwenye akili yenu ziwazuie kufikiria. Fanyeni social distance. Ikiwezekana hata usionane na mtu yoyote kwa mwaka. Fanyeni. Lakini mfanye ukaribu sana na Mungu atakayewafungulia haya na kuwaonyesha kwamba hili nalo ni jaribio. Mungu ni yule yule kuanzia mwanzo hata sasa. Rais Magufuli aliyemuomba mwaka jana hajabadilika, ndio Mungu wa mwaka huu. Mkajifukize na majani ambayo yamenyeshewa na maji kutoka mahali patakatifu pa Mungu. Mungu ameyaweka wakfu kwa sababu majani hayo ameyafanya kuwa dawa ambayo hayajawa genetically modified kwa namna yoyote. Ni majani ambayo Mungu amesema nimeyaweka katika ardhi hii, nimeyastawisha na kuyanyeshea, na matunda yake mtakula kama chakula. Na haya matawi na majani na mizizi, moleni, olodua, sokonoi na nini, mukutano, zile zote tunakunywa kule ndani, mwambie ni majani yaliyofukizwa na Roho Mtakatifu. Msitushurutishe kuingia kwenye mziki wa watu tusiowajua, kutushinikiza kuhusu chanjo. Waambie tuna majani Mungu ameyabariki, ameweka wakfu na matakatifu, na wataalamu wanaendelea kuyafanyia utafiti wa kina DMO, na mganga mkuu wa serikali na mkemia ameambiwa ayathibitishe. Kwa hiyo yamekuwa wakfu, yapokeeni kwa sababu hayo ndio yatawatibu.